Ukiwa umefunga macho yako, sema: Bwana Yesu, naomba mchana wa leo ukazungumze na roho yangu wakati mtumishi wako anapopanda akizungumza, akanguze nafsi yangu. Inua mikono yako tu juu, ikiwa juu, ikiwa juu, ukiwa umefunga macho yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yosali Nzambe.
Amen. Hallelujah. Yosali Nzambe. Amen. Hallelujah.
Yosali Nzambe.
Amen. Hallelujah. Yosali Nzambe. Amen.
Hallelujah.
Yosali Nzambe.
Amen.
Hallelujah.
Mwambie Bwana. Yosali Nzambe. Amen. Hallelujah. Tokomi siyo. Amen. Hallelujah. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Tokomi siyo.
Amen.
Hallelujah.
Yosali Nzambe. Amen.
Hallelujah.
Yosali Nzambe.
Yosali Nzambe.
Amen.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah.
Nimetafuta duniani kote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Nimetafuta duniani kote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Nimezunguka mataifa yote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Nimezunguka milimani kote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Nimetafuta duniani kote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Nimetafuta duniani kote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Nimetafuta mataifa yote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Nimetafuta milimani kote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Mungu kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Mungu kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Mungu kama wewe.
Kama wewe Bwana.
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 Inua mikono yako, sema kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Mungu kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Mungu kama wewe.
Kama wewe Bwana.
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 Mungu kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Mungu kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Nimetafuta duniani kote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Nimetafuta Afrika mzima sijaona.
Mungu.
Kama wewe Bwana.
Afrika Kusini na Magharibi sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Amerika kote nimetafuta sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
Nimetafuta ulimwengu kote sijaona Mungu.
Kama wewe Bwana.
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 Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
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 Shakatala baba baba baba.
Kama wewe Bwana.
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 Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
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 Inua mikono yako, mwambie Bwana hujaona Mungu mwingine kama wewe. Inua, mwinulie Bwana mikono yako mchana wa leo. Mwinulie Bwana mikono yako, mwabudu kabisa. Mwambie hujaona Mungu mwingine kama yeye asubuhi ya leo. Haujamuona mahali kwingine. Ni Mungu tu ambaye anapatikana katika madhabahu haya. Shakatala baba sokotolo. Rekeseketolia baba.
We give you the praise. We worship you, Jesus. Tunasema ni asante Baba, tunalibariki jina lako, tunakuinua mtakatifu Mungu ishie milele. Asante kwa sababu ya neema, rehema na kibali. Asante kwa sababu unatengeneza njia mahali pasipo na njia. Wewe ni mwingi wa rehema, Mungu usiyeshindwa na Mungu usiyebadilika. Ninakupenda kwa sababu umenileta na umeleta kanisa lako mbele zako kusudi tukapate kukuabudu. Tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asante. Asante Bwana kwa sababu ya nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu Bwana tunapokuita unaitika. Tumekualika mahali hapa, tunaalika utatu wako mahali hapa, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaalika nguvu zako mahali hapa, tunaalika uponyaji wako mahali hapa, tunakualika Baba, tunasema Bwana, hatuwezi kuenenda bila wewe. Shuka ukatende mema, shuka Bwana ukaponye, ukainue na ukapate kubariki watu wako. Asante Bwana kwa sababu nguvu zako ziko mahali hapa. Nataka kila mtu apigie Bwana makofi ukimwambia asante. Nataka tumupatie sadaka za makofi mahali umesimama. Mupatie Bwana, mtolee sadaka ya makofi. Asante Bwana kwa uwezo wako, asante kwa uponyaji, asante Bwana. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu. Uinuliwe na upewe sifa. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote waseme amen. Kama umeokoka sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama umebarikiwa sema amen. Kama uko hai asubuhi ya leo sema amen. Kama umemshinda shetani sema amen. Kama unaamini kuna uponyaji sema amen. Kama unaamini kuna ukombozi sema amen. Kama unaamini shetani ameshindwa sema amen. Shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaweza ukaketi. Alafu ninaomba kama mbele yako kuna kiti, utasongea hicho kiti kwa sababu watu wanakwenda kuingia, na leo we are a bit serious as far as time is concerned. Wale huwa wanakuja ibada ya kwanza wamechelewa, walinipata kama ninamalizia, na nimesema nitaendelea na nitaendelea, and I will make sure nimenyorosha masaa.
And I know because of the anointing and the power of the Holy Spirit, kila kitu kitajipanga. Mtu mmoja aseme amen. This is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. Somebody shout a better amen. Na kuja kwako mahali hapa, nataka niseme ya kwamba si accident. It has taken God, and I'm 100% sure that you shall never be the same again. Lazima ubarikiwe by fire. Whether devil likes it or not, you can't come to this service and remain small in the game of life. I'm 100% sure of what I'm saying. So, nataka niwakaribishe kila mmoja. Sisi tunaitwa ATG Thika, Around the Globe Deliverance Ministry Thika, na majina yangu naitwa Stephen Mwangangi, pastor wa hili kanisa, na I thank God this is our second service. Tulikuwa na ibada ya kwanza na Mungu amekuwa mwaminifu, tumebarikiwa katika ibada ya kwanza. Na ninataka nishukuru Mungu kwa wale ambao wamekuja for their first time. May the Lord God bless you in Jesus' name. Tunapenda wageni, tunajua wageni ni baraka. Abraham alikaribisha wageni. Little did he know that amekaribisha malaika. Na sisi kwa njia moja ama nyingine tunakaribisha wageni na tunajua ni malaika wa Bwana. Mungu apewe sifa. Kwa sababu ya uongozi wa nchi yetu na kanisa na uongozi wa mbinguni na kutii mamlaka yale yote ambayo tumepewa. On Wednesday, our president of the Republic of Kenya alikuwa anatoa hotuba na akatuambia corona iko, na akasema in any gathering tuwe tunavaa mask. Na mimi ninaongezea ninasema ya kwamba kama kiongozi, hatutawahi pigana na amri zote, kwa maana tunajua it is for our own benefit. So ukiona watu wamevaa mask, ujue ya kwamba hata wewe unapaswa kuvaa mask, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Na ninauliza tu Asha, vile watu wanakuja wanabalansiwa, na in case wakijaa tu viti zitaongezwa tu polepole, because I know watu wengi tangu wasikie gathering zinapunguzwa, watu nao wanapungua. But as much as we have space na social distancing na tuna sanitize, tunavaa mask, najua ya kwamba mambo itakuwa mazuri. Lazima tumwabudu Bwana in the spirit and in the truth. Mtu mmoja aseme amen. Nataka kwanza kualika wale ambao ni Sunday yao ya kwanza kuabudu pamoja nasi. Ukiwa umeketi, pengine unatutembeleanga katikati ya wiki, lakini leo ni Jumapili ya kwanza kuabudu pamoja nasi. Ukiwa umeketi tu, inua mkono wako juu. Your first Sunday. Hata wale tulikuwa nao asubuhi, inua mkono. God bless you. Inua. Tunapenda. Hebu simameni, mnanibariki sana. Hebu simameni kwa heshima tu. Kwa heshima. Wageni simameni. Simama, simama. Hata kama tulikuwa na wewe asubuhi. We love you. We love you guys. Tunawapenda na upendo wa Mungu. Na si ni vizuri tu atuambie naitwa so and so from a certain place. Ninaomba tu tukianzia tu pale nyuma na utusalimie tu na uketi na Bwana atakubariki. Aha.
Praise God.
Amen.
Majina naitwa Elizabeth Gacheri Kaburu, nimeokoka.
Kutoka?
Naishi Ngere.
Aha.
Lakini mbeleni nilikuwa naishi Utawala.
Aha.
Nilikuwa nashiriki na PCEA Utawala Church.
God bless you. Karibu tena na tena. God bless you.
Praise God, sirs.
Amen.
Kwa majina naitwa Dorcas. Nimetoka Meru.
Amen.
Mimi ndio Mama Mukami.
Karibu sana Mama Mukami. Hiyo sauti naisikianga tu hivyo kwa TV.
Ukiniongelesha kwa TV naisikianga tu hivyo. God bless you, mami.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mama Dara, natoka Chokaa.
Chokaa. Karibu sana. Nimeshukuru sana kunitembelea. God bless you.
Praise God.
Amen.
Kwa majina ni Naomi Watiti, natoka G5.
Amen. God bless you. God bless you. Tupate mwingine hapa mbele.
Praise God.
Amen.
I'm Susan from Thika, but sasa nimewakaribia Gatwaikinani.
Amen. God bless you. God bless you. Na mnapigia wageni makofi. Hata we utatembea kanisa wenyewe na utakataa kupigiwa makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Anita, niko hapa kishule, niko hapa Masinga Institute. Nimeokoka na mpenda Yesu.
God bless you. God bless you. Amen. Amen. Unaweza ukaketi ukitusalimia.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
I'm from Siaya County, but right now I'm a student at Thika, at Tibbs College.
Yeah.
And this is the closest church. I'll be here every Sunday. May God bless you.
God bless you too. Thank you very much for our visitors. Na kwa wageni, mimi naitwa Pastor Stephen Mwangangi. Kiofisi ni Reverend na kiunduma ni prophet. Sema amen. Yaani, lakini hayo yote ni majina. Cha kufurahia ni ya kwamba I'm born again. I love Jesus. Na nina tumaini ya uzima wa milele. Leo tutakuwa na a very, very powerful time with you people. Na leo hii wiki nimekuwa nikiongelea juu ya hidden curses. Dealing with hidden curses. Na leo nitakuwa ndio ninamalizia kuongelelea mambo ya hidden curses this week because, lakini sio ati ni mwisho, lakini this week nitakuwa nina conclude. Na kwa sababu tunaongelelea mambo ya lahana, ninataka tuombe very aggressive. Tutafute kile kinakukula, tuking'oe. Leo ukitoka hapa ukabarikiwe katika jina la Yesu. Kila laana iliyojificha inaenda kufichuliwa leo, na itakuwa reversed, itakuwa cancelled, na your life will never be the same again. I want you to say, every curse hanging on my family tree, break now.
Break now.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Huwezi ukavunja laana hivyo. Laana haswa ile imejificha inatakanga uombe na hasira takatifu. Nataka useme every curse hanging on my family tree, break now.
Every curse hanging on my family Break now.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Every witchcraft arrow fired against my destiny, what are you waiting for?
Every witchcraft fired against my destiny. What are you waiting for?
Backfire.
Backfire.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Every witchcraft that comes before me, I bury you by your power.
Every witchcraft that comes before me, I bury you with your power.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Every curse of poverty, break.
Every curse of Break.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I defeat you today. I defeat you today. In the name of Jesus. Every invisible power that is troubling my dream, my God shall trouble you. In the name of Jesus. My enemies, hear the word of the Lord. My problems are over. It is now your turn. Carry your load in the name of Jesus. Every curse with the long legs, I break your legs in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema by fire.
By fire.
Every curse be cast today.
Every curse Be cast today.
I claim uncommon success in the name of Jesus.
I claim uncommon success in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name
Blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Fire of God.
Fire of Fight me this month.
Fight for me this month. Say, fight for me this month.
Fight for me this month.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Divine abundance.
Divine abundance.
Locate me this month.
Locate me this month.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Spirit of promotion.
Spirit of promotion.
Fall upon my destiny.
Fall upon my destiny.
In the name of Jesus.
Jesus.
Every power maintaining any curse in my life.
Maintaining any curse in my life.
What are you waiting for?
What are you waiting?
Die, die, die.
Die, die, die.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
You curse of failure.
You curse of failure.
Die today.
Die today.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Nataka uinue mikono yako ukiwa umekaanza kushukuru Mungu, kwa maana leo nikifundisha hakuna laana itabaki imejificha. Hakuna laana itaonekana juu ya maisha yako. Inua mikono yako kila moja, anza kuzungumza na Jehova. Mungu ameniambia kuna laana ulivunja na kuna zingine hazikuwahi vunjika, kwa maana hazijulikani na hazionekanangi. Lakini leo moto wa Roho Mtakatifu, hiyo laana inakunyima kazi, hiyo laana inaingililia ndoa yako, hiyo laana inasema hutazaa, hiyo laana inakuita failure. Leo lazima ivunjike by fire. Prayer, prayer, somebody make a prayer, make a prayer. Leo lazima kitu kitendeke. Adui wa maisha yako lazima akufe. Nasema adui wa maisha yako lazima akufe leo. Leo nimetumwa na Mungu nikumalizie adui wa maisha yako. Huyo adui anakulaani, huyo adui alisema hutainuka, huyo adui alisema hutabarikiwa. Anaitwa adui wa laana. Lazima akufe, lazima aanguke na akufe. Die, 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 you enemy of my life, die in the name of Jesus. Mwangalivo la kata la baba baba. Nataka mtu mmoja aombe na sauti. Ongeza sauti yako. Mungu amenipaka mafuta katika hii generation ili kuvunja laana, ili kuvunja laana. Vunja, vunja hiyo laana, vunja laana ya umasikini, laana ya kutolewa, laana ya kuonewa, laana ya rejection, laana yoyote iliyojificha kwa maisha yako, ile tunajua na ile hatujui. Vunja, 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 vunja. Ndio hiyo inavunjika, inakatika, inavunjika, inavunjika, inavunjika. Ninaona mama anasaidika, ninaona mzee akisaidika, naona mwanarika, naona ndoa ikipona. Vunja, vunja kabisa. Wacha kupembeleza laana. Laana ni opposite ya baraka. Laana ndio inapigananga na baraka. Laana ndio inasemanga hautaenda mbali. Laana ndio inasemanga hautainuliwa. Vunja, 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 vunja. Inavunjika, inavunjika, inavunjika katika jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo, vunja kabisa. Ndio hiyo inavunjika. Leo zitavunjika peke yake. Leo hizo laana zinavunjika peke yake. Na kuambia, by the power and the anointing upon this altar, every curse is broken. I decree and declare that every curse that has ministering liko kadia mazai break in the name of Jesus. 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 Prayer, make a prayer. Endelea, usichoke. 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 Nimetumwa na Jehova. Nimetumwa na Mungu kuvunja laana. I break you now. I break this curse now. Every curse of death, I command you now. Be loose. Be loose. Be loose. Be loose. Be loose. Piga nduru. Piga nduru laana. Kila laana. Kila laana iliyozungumzwa, walisema itawezekana. Nimetuma kusema inawezekana. I have come to say inawezekana kwa jina la Yesu.
By the anointing upon my life, I declare every curse broken. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu ninasema ni asante. Asante Mungu kwa sababu ya mafuta. Asante kwa nguvu na uwezo. Asante kwa mamlaka. Kuanzia leo watu wako wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi. Ukiangalia huyo dada anatembea hapo nyuma kama nyoka. Ninaposema hidden curses, these are curses that are not known. They are hidden in our lives. Today, I decree and declare that curse will be broken.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. Wangapi wanaamini wanatoka hapo wakiwa wamefunguliwa? Ukifunguliwa, my friend, you shall love God. Utampenda Mungu with all your heart, with all your soul, with all your mind. Your story is going to change in Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Are you ready for the message?
Yes.
Are you ready for the message? How many are ready? Kama uko na Bible, inua Biblia yako juu, iwe iko kwa simu, mahali popote ilipo. Just raise up your Bible. Say, this is my Bible. Kwa sauti, this is my Bible.
This is my This is
It is the word of God.
It is the word of God.
I love it.
I love it.
It is going to change my life.
It is going to change my life.
I will never be the same again.
I will never be the same
From today and always.
From today and
Say amen.
Amen.
Iwekelea mahali na upigie Yesu makofi. Allow me to tell you something. Watu watajaa hapa wakiangalia vile utakuwa umebarikiwa.
Amen.
Utabarikiwa mpaka ufanyike magnetic anointing. I'll pray for you mpaka uwe una attract blessings.
Amen.
No curse will be named. Hakuna laana itaitanishwa na wewe.
Amen.
Kama unaamini sema amen. Na ninasema kutoka leo, kila adui atakayesimama kukulaani, by the authority given to me, I reverse that curse back to the sender in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Yeyote ataomba picha yako, yeyote atachota mchanga wako, yeyote atakuomba change, akiwa na nia mbaya, from today I decree and declare, whatever he or she will do, the curse will backfire by fire.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Are you ready? Today, I'm going to talk about invisible chains. Yaani kuna minyororo ukikata moja unakuta kuna nyororo ingine bado imekufunga. Unaenda kwa mtumishi wa Mungu, unaombewa, tunavunja, lakini inabaki nyororo ingine. Na ndio watu wamekuwa wamechoka because they are invisible chains ambazo hazionekanangi na physical eyes. And today I'm going to open your spiritual eyes.
Amen.
And this message will affect your life and destiny for good.
Amen.
I can feel the anointing. Mimi anointing ikishuka naweza kukuambia iko. Leo kuna anointing. Angalia jirani, mwambie hata kama huisikii mtume anaisikia. Hello? I can tell, leo ninaweza kuangalia mtu nikamsoma kama karatasi. Wewe ngojea kidogo. I feel and I sense the anointing. Sema anointing.
Anoint.
Carry my burden.
Carry my burden.
Break my yoke.
Break my yoke.
Destroy it.
Destroy it.
In Jesus' name.
In Jesus' Amen.
Hallelujah. Na kuna spiritual facts.
You need to know in your life. Na leo lazima tusiangalie. And they will lead you to the mountain of victory. Leo lazima nikupandishe, nikutoe kwa valley, nikuweke kwa mlima wa ushindi. Mlima kila mtu akipita atakuwa anasema yule ni msichana wa fulani.
Amen.
Kwa maana ninakutoa kwa valley, nikuweke kwa mlima.
Amen.
Allow me to say this. This message, devil, we cannot negotiate with you.
Amen.
Hatuta negotiate na shetani tena. Unajua saa zingine watu wanasema Mungu akipenda. Niko hapa nikuambie anapenda. Adui peke yake ndio hapendi. Hati kama Mungu atapenda tutaonana. Mungu hata leo anataka tuonane kesho. Mungu anataka tuvuke 2021.
Amen.
Mungu anataka tupige kura 2022.
Amen.
Wacha kusema akitaka. Nimesimama on his behalf.
Amen.
Nikwambie anataka.
Amen.
Shetani peke yake ndio hataki, lakini leo tunamkaranga na mafuta yake.
Yes. Amen.
Leo ninasikia kukumalizia adui kama anaishanga aishe.
Yes. Amen. Amen.
Sema, I'm going to be free.
I'm going to be free.
I'm going to be free in the name of Jesus.
I'm going to be free in the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Are you happy today? Are you happy today?
Yes.
Kabla sijasoma maandiko, maisha hii tunakaa inafananishwa na mti. Mti. Mti uko na matawi, mti uko na sehemu zake, lakini kuna sehemu ya mti inaitwa roots. Na ndio unasikianga tunaongea about the root cause of your problem. So that particular part called roots ndio inaweza fanya mti ikuwe mkubwa ama kadogo. Na kila mti ama kila mmea ukipanda katika mchanga, ukitaka kuharakisha ile mti unaweka inaitwa fertilizer. Ukiweka fertilizer, hata kama mahindi inazalianga hapo, fertilizer itaisukuma ipeleke juu. Sasa wakati ninaongea juu ya curses, curses are the fertilizers of our problems. Ndio unaona most of us tuko na problem, na badala uombewe problem iishe, inaongezeka kwa sababu uko na adui. Kazi yake ni kuissue curses. Anapokucurse anaweka fertilizer kwa problem yako. Ile problem inaanza kukua kubwa, inakuwa kubwa mpaka unalemewa na wokovu, mpaka unalemewa na ndoa, unalemewa na biashara. Mungu amenituma leo niingie katika mizizi yako, niangalie ile laana iliwekwa ikawa fertilizer
Amen.
ya shida zako. Leo tunaing'oa, na mwenye kuweka tunamng'oa.
Amen. Amen.
Msiponisikiliza Mungu ataniita Amerika nikahubirie wazungu. Nitakuwa nasema every English curse. Wewe kataa kunjua mimi ni nabii. I'll go and remove English curses. Laana za kizungu. Hallelujah.
Amen.
Na hakuna mtu hii duniani ana adui. Kama huna adui toka uende. Mungu mwenyewe ako na maadui. Yesu akiwa duniani alikuwa na maadui, na ndio walimuweka msalabani. Wewe ni nani? Si hata wewe uko na adui. Nani amechokeshwa na adui? In the book of Psalms, nataka tuingie hapo, chapter number 68 verse number 1. Usikie Biblia vile inasema. Inasema
Mungu huondoka,
Mungu anaondoka,
adui zake wakatawanyika.
Adui za Mungu. Sikiliza, ndio ujue ni kumbaya. Adui za Mungu. Mungu ana adui. Mungu anaondoka, adui zake Wanatawanyika. Malizia.
Nao wamchukiao
Na wanaomchukia Mungu
hukimbia uso wake.
Wanakimbia uso wake. Wanaomchukia. Kizungu inasema, let God arise, let his enemies be scattered, let them also that hate him kneel before him.
Amen.
Halikaduni mashata. Mungu anaondoka, maadui wake wanatawanyika. Na ndio ninasema ya kwamba hata wakati Yesu Kristo aliingia duniani akizaliwa, mtu wa kwanza kuuliza amezaliwa wapi alikuwa ni adui yake Herode.
Yes.
Adui watauliza ulisomea wapi? Adui watauliza ulijulia kuhubiri wapi? Adui watauliza uliandikwa mwaka ngapi?
Aha.
Adui watauliza hiyo ofisi uliwekwa na nani?
Yeah. Yes.
Adui. Na kazi ya adui ni kuissue curses in your life. Na maisha haya tunakaa ni vita. And many battles are lost because of lack of understanding. You lack to understanding of the law of the strength of the enemy. Lack of the understanding of the strategy and the weapons of the enemy. Yani shetani hatumuelewi, hatujui silaha zake, hatujui nguvu zake, hatujui ni nini anafanya. When you lack understanding, you will lose the battle.
Yes.
Watu wengi, niangalie tu vizuri, leo nitakung'oa laana. Watu wengi wanashindwa hii vita not because they are weak, because of lack of understanding. Leo ukijua adui yako ni nani, utakuwa unasema kama Apostle Kita uone. Ukimjua ni nani, ukijua nguvu zake, unjue silaha zake, tunamalizana na yeye.
Amen.
Because that is called lack of understanding. Na ndio naona watu wengi wamepoteza vita. Unajaribu kupigana, hakuna kitu kinaendelea. Unajaribu hii, unajaribu hii, inakataa. Ni kwa nini? Kwa sababu adui wengi siku ya leo waliacha kutumia kamuti, wanatumia maneno.
Yes.
Sema words.
Words.
Na ndio nikakwambia words are like fertilizer. Wherever they are spoken against you, your problem inakuwa magnified, inakuwa amplified, because somebody is standing issuing a curse into your life. Yani shetani anatumia word, negative words ambao zina act like fertilizer, zinampatia shetani nguvu. Unasikia ukiombewa mpaka watu wale wako ndani ya kanisa, ukitabiriwa na pastor, wanashikana mikono, wanaanza kukuombea isitimie. Am I talking? Kama uko hapa, si utoke uende.
Yes.
Hii si kanisa ya laana.
Amen.
Na unangojea nini? Ni wewe naongea na wewe. Hello?
I.
Na kuna watu hata ndani ya kanisa, pastor akisema nataka mtu alete ngiri moja, ukiinuka wanaenda kukudiscuss, yeah, anatoanga, tutaona anaenda wapi na hiyo ngiri. Hata wanasema hata sisi tutatoa kama yeye. Huyo ni mchawi, anatumiwa na shetani.
Amen.
Can I go deeper?
Yes.
Ndio huyo mtu atoke aende. Mimi nimechoka na washirika kama wale. Hebu angalia jirani, usimwongeleshe. Umeona nini? Usimwambie. Sio umemwangalia. Hiyo umeona kwake ni yetu na wewe. Nyama. Grace, kuna maagent ndani ya kanisa wa kuangalia ni nani anasupport pastor, ni nani kitu ya kanisa ikitishwa anatoanga, ni nani ananunua shamba ya kanisa, hiyo gari pastor anaendesha, Rebecca alitoa pesa ngapi? Yaani wanauliza ndio waanze kuongea negative words juu ya yule mtoaji. I speak this as a man of God.
And as a senior pastor of this altar, ukikuja hapa na hiyo tabia utakaukia kwa mlango.
Amen.
Nimepanda, nimepromotiwa kidogo. Ndio unione hata kiatu ni ya black. Shati ni ya black. Haleluya. Nasema utakaukia kwa ile mlango.
Amen.
Kwa maana hatutaruhusu ile shetani silaha anatumia nje itumike ndani ya kanisa.
Amen.
Haleluya. Hii inaitwa ATG Thika Family. Na katika family yetu kila adui wa hii familia fall down and die.
Yes. Amen.
Ninahubiri kama sitahubiri kesho. Nikikuona kesho nitakuongezea ingine. Haleluya.
Nehemia 13 mstari wa kwanza.
Sakatulima. Nehemia
13 mstari wa kwanza.
inasema nini?
Siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu, na ndani yake yalionekana maneno,
Ndani yake
yalionekana maneno
yalionekana maneno yameandikwa
haya yameandikwa, ya kwamba Mwamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko,
Wasiingie katika maneno yameandikwa liko kadima shatai. Kumbe kuna Mwamoni anaingianga kwa kusanyiko.
Wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele,
Wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele,
kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli
kwa maana hawakuwalaki wana wa Israeli Ekela bau.
kwa chakula na maji.
Wale wanaulizanga nani ametoa ngapi, hawakulaki nabii na sadaka na fungu na mbengu. Haleluya.
Amen.
Unajua hata kusalimia pasta hufai kumsalimia mkono mtupu. Mtu anakuja kwa ofisi, Bwana asifiwe. Takuwa anaangalia mikono kama ina kakitu na achana naye. Hawakulaki wachungaji na makuhani na mafungu na sadaka. Wasiingie kwa kusanyiko. Hii salamu hata zipungue. Na kama kuna kitu unakunjua, naona ni ka blue ama ni ka red. Ka red ni ka 50. Laana kazi yake ni kuleta calamity. Na nataka kabla sijaendelea ni kuonyeshe maneno aina tatu ambao inasumbua watu mpaka leo, imefunga watu mpaka leo. Watu wanaomba, wanahubiriwa, wanafunga, lakini there are three words. Na hii ni classes of evil words ambao zimetesa watu wengi, na wengi wanaoteseka wako hapa. Number one, evil words that others spoke against us. Evil words that other people spoke against us that were never cancelled. Mtu tu anakuambia kichwa yako inakaa taa ya pikipiki. Na hiyo neno unacheka na inaishia hapo. Evil words. Na huyo mtu anakuambia ni joke. Kuna mahali hakuna vocabulary inaitwa joke in the spiritual realm. Katika ulimwengu wa rohoni hakuna jokes. Jokes inakuanga hapa duniani. Kitu ikichukuliwa rohoni inaacha kuwa joke. Mtu akikwambia toka hapa paka hii, rohoni kumeanza roho ya paka kukutafuta. Rika fulubuchanta inaingia, unaanza kumbehave. Number two are evil words which we have spoken against other people. We have spoken against other people. That is class number two. Class number one, other people spoke against our lives. Number two, we spoke against other people. That is another class. Then number three are evil words which we spoke against ourselves. Ni wewe ulijitamkia, mimi sioni nikifaulu. Hiyo neno tu Inaweza kuwa hidden curse in your life. Ninataka watu ambao tutasimama pamoja tununue kitu fulani. Pasa sioni nikipata pesa. Evil words. Wewe umejinenea na unakuja hapa ukisema nikuombee upate pesa, na kuna neno ulijinenea na haijawahi kuwa cancelled katika maisha yako. Na ndio unaona mahali kukiitano. Nilienda kwa mkutano mwingine, Bwana Yesu asifiwe, na nikaona watu wanaogopa viti. Nikauliza, hizi viti ni za kina nani? Nikaambiwa ni ma chief guest. Hey, niliomoka na ya kwanza, nikakalia, wengine wakafuata. Sema ma chief guest. Kwa maana ukijinenea wewe ni mmoja, Mungu atakufanya. Lakini ukiona hii ni ya kina fulani, yako itakuanga nyuma. Nikakaa na nikakatalia hapo. Ma chief guest wanakuja wananikuta hapo. Bwana asifiwe. Na wakitoa na mimi nikatoa ile nilikuwa nayo. Ai. Sema amen. Haleluya. Na katikati ya hiyo nini nikakula kuku, wengine wakikula ng'ombe. Si useme amen. Obau una abage yangu kuku. Na nikajua kuku ni zetu, lakini tushaijinenea. Siwezi kula kaa pale. Ai, si mtu mmoja aseme ni mimi huyo.
Ni mimi huyo.
Sema nitaingia.
Nitaingia.
Mahali chief guest anaingia.
Mahali chief guest anaingia.
Sema nitakula kama wao.
Nitakula kama wao.
Na nitaishi kama wao.
Nitaishi kama wao.
Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Nina cancel.
Nina cancel.
Chochote.
Chochote.
Kilionenwa.
Kilionenwa.
Kinyume na maisha yangu.
Kinyume na maisha yangu.
Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Nitaingia.
Nitaingia.
Mahali walisema.
Mahali walisema.
Siwezi kuingia.
Siwezi kuingia.
Nitakaa.
Nitakaa.
Mahali walisema.
Mahali walisema.
Siwezi kukaa.
Siwezi kukaa.
Nitaishi.
Nitaishi.
Mahali walisema.
Mahali walisema.
Sija qualify.
Sija qualify.
Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Ninajibariki.
Ninajibariki.
Na ninaitwa mbarikiwa.
Naitwa mbarikiwa.
Sema ria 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 ria.
Ria ria ria.
Wangapi wanaamini injili ya leo ni yao? Are you ready tuendelee?
Amen.
Nataka nikuulize, ni mara ngapi umejinenea mambo mabaya? Ni mara ngapi umesikia watu wakiongea kinyume na maisha yako? Ni mara ngapi umesikia ya kwamba you don't qualify? Hata kile wengine wana qualify, you don't qualify. Na kuna mtu mmoja alishare a very powerful testimony. Na yeye mwenyewe aliniambia kitu mpaka nikawa ninashangaa na nikawa ninajiuliza, kama laana inafanyika hivyo, kwani sisi kama watumishi wa Mungu tunafanya namna gani? Because yeye alisema ya kwamba kuna mtu alikuwa analaani watu na uchawi. Na ndio unaangalia mchawi kile anafanya. Ujue ya kwamba silaha kubwa si kamuti na si mandawa. Listen to me. Mchawi anaitisha nguo yako. Akiitisha nguo yako, akiishika hivi, anasema anaitwa nani? Anapeana jina yako. Sasa ile kitambaa inapakwa ndawa. Ikipakwa ndawa, hiyo ndawa hakuna kitu inaweza kukufanya. Anarudi, anachukua jina yako, anaweka kwa ulimi, anaanza kunenea ile kitambaa. Huyo mtoto wa fulani akifikisha miaka 25, kama kuna mwanaume atatamani kumuoa, tunamrushia rejection. Sikia, na ni kitambaa, lakini anatumia silaha ya maneno. Alafu akimaliza anasema, na kwa sababu tumemalizana nayo, leteni njembe. Anaenda anachimba, anazika, anafunika, wanaweka maua. Lakini kile hapo shetani atafuatilia ni maneno. Ndio unaona Mungu alipoumba mwanadamu, kile alipatia mwanadamu ni maneno.
Mungu akambariki akasema, zaeni muongezeke, muijaze nchi. Hiyo ni maneno Mungu aliachilia. Naye shetani on the other hand ana issue words, curses against our lives. Huyo mtu akaniambia wanachukua nguo ya mtu, wananenea maneno, inakuwa ni silaha, inafanya kazi against that brother, that sister. Then after that they bury. Wanapoizungumzia wanaizika. Na leo tuko na dada na ndugu wako kanisani, lakini amezikwa kijijini. Am I talking to somebody? Unajua Christianity, zile vitu asikuhubiriwa ile makanisa tulitoka, lazima tuzijue.
Amen.
Yaani unaona mtu, you are moving but you are going nowhere. Kila siku unaamuka unatembea mpaka jioni, lakini vile ulikuanga 2015 leo ni 2020, hata hakuna mabadiliko. Nguo ni ile ile. Ile nyumba uliingia Thika ukakaa ni hapo hapo unaitanga nyumbani. Leo nitakupromote kwa nyumba ya rumu moja nikupeleke ya rumu mbili.
Amen.
Nikutoe ya rumu mbili nikupeleke ya rumu tatu.
Amen.
Nitakutoa kwa kiosk nikupeleke kwa duka.
Amen.
Wale wako kwa duka niwapeleke kwa wholesale.
Yes.
Na wa wholesale niwapeleke kwa supermarket.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Unajua ukiamini mimi ni nabii na nikupromote, utapokea hiyo neno na itakupeleka huko.
Amen.
Gari yako haiko mbinguni, iko kwa kinywa cha nabii.
Amen.
Wewe ukiachana na madharau ndogo ndogo, eh? Nirudie.
Yes.
Ukiachana na madharau ndogo ndogo, nikikwambia pokea gari, Mungu atafuata hiyo neno, ataitimiza.
ndogo Amen.
Anasema ninafuatilia neno langu nilitimize.
Amen.
Nikikwambia utaolewa na uachane na madharau. Akaluka Dimash. Lakini sikiliza, wewe unasema uko na miaka 60. Si kuna mzee wa 60 amechelewa kama wewe? Si mkutane. Kwani iko nini? Ati pasa nimechelewa. Nitaongelesha mwingine amechelewa. Lakini kuna watu, nimeongea kilasi tatu ya maneno. Kuna watu walisema mimi wewe uniangalie, mimi siwezi olewa. Wangapi wananielewa leo? Si kuna watu wanasemanga hivyo? Na si wako hapa. Leo hiyo ndio maneno tunavuta. Na tunaivuta by fire.
Amen.
Utaona kamzee kama wewe kana smile.
Amen.
Na wewe uanze kusmile.
Amen.
Na mkuje kwa ofisi. Nitakuitisha wazazi wako na yeye akuje na wazazi wako. For your information, sikiliza, wacha hii Monday, ile Monday ingine nilifanyia harusi hapa kwa ofisi. Sikuwaita kwa maana hamjaniletea. Kijana na msichana wakasema sisi tulikuwa na tunakuwa na tunaendanga na hata nikiongea washirika wa eti nchi ingine yetu branch wakatuma kwangu, tukakuja tukakaa, nikawaambia Monday mkuje na wazazi both side. Msichana akakuja na wazazi, kijana akakuja na wazazi. Nikauliza wazazi, mumeletewa mahari eh? Alafu kuna swali lingine eh? Nikamwambia pigeni magoti, lete mikono. Baba, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa na mbingu na ile nimepewa na serikali ya Kenya, I decree and declare Mr. and Mrs. Umbaya hawakuja na keki. Hata nimekumbuka saa hii, nitawapigia simu nikitoka. Sikiliza. Na hiyo maneno ikaisha. Na hakuna kiti ya kuzimu itasema huyu si mzee na mke. Nabii alitangaza maneno.
Amen.
Ai. Maneno.
Yes.
Wewe Unaongopa kamuti, kamuti si kali, maneno ndio kali. Na kama ulizungumziwa neno, leo nitawapangisha laini. Ninakuangalia naona wewe uliitwa Nugu. Kutoka wewe leo Nugu, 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 ninaondoa Nugu na kuita blessed.
Amen.
Ile siku utaamini the power of the prophet, ndio utaacha kuongopa mchawi.
Amen.
Hakuna mahali watakupeleka. Na ni anu ndakinyite stu. Mumo, hakuna mahali watakupeleka. Soon and very soon nitakuwa natuma watu Amerika.
Amen.
Ninatuma watu Dubai.
Yes.
Ninatuma watu mahali wanataka.
Amen.
Pasa unatumia nguvu gani? Sema maneno.
Amen.
Bora kali kadia mazai. Maneno iliyo na power ya Mungu.
Amen.
Power. Ati pasa hakuna kazi. Kuna mtu alisema hutapata. Kutana na mwingine aseme unaenda kupata.
Amen.
Na umwamini aliyenena. Hizi ndio zinaitwa hidden curses. Mtu alinena tukaona huyo mtu hawezi, kumbe aliponena alienda kwa agent wa shetani anaitwa mganga, wakachukua handkerchief, wakanena ile maneno yote, wakarudia na wakazika. Leo badala ya shinda ishe, shinda inaendelea kuwa kubwa, kwa maana maneno ni fertilizer. Fertilizer to your problem. Problems does not come to end, they increase. Because Christianity tumeassume ati baba anatupigania. Siku moja mhubiri mmoja, sikiliza hii, hata kama unalala, nikimaliza hii uendelee na kulala. Mhubiri mkubwa alikuwa anaongeleshwa na Yesu kwa ndoto. Yesu anamletea story. Kesho yake Yesu akakuja tena. Yesu akimwongelesha, shetani naye akaingia. Sasa wakati Yesu anaongea, shetani akasimama hapo kando, akaanza kumwambia, anapiga kelele. Yesu anaongea, shetani anaongea. Jamaa anakasirika, anaangalia Yesu, Yesu hana shughuli. Yesu akaenda, shetani akaenda. Kesho yake Yesu akarudi, akaambia Yesu, usiniongeleshe jana. Wewe unaona napigiwa kelele na shetani na unaendelea kuongea, si ungemnyamazisha? Yesu akamwambia, samahani, kazi ya kusimamisha shetani si yangu, Yesu, ni yako. Biblia inasema you bind devils.
Amen.
Yesu akamwambia, hata mimi nilienda nimekasirika na kuongelesha na umbind shetani. Huyo mtu kutoka hiyo siku mapepo alikuwa anaibind mpaka ikiwa kwa jirani. I bind you, I bind you. Unajua wakati unasema tuna bind, hivyo ndivyo katika ulimwengu wa roho. Nataka dakika moja tusimame tubind demoni zote zilio katika anga ya Thika, uone vile Mungu atashuka. Simama. Simama kila moja. Nataka tubind every demon inaopita juu ya Thika, kwa maana Thika leo hakupitii demon, leo kunapitia angels. Nasema kama uko Thika leo, leo hakupiti demon juu yako, leo kunapita angels.
Amen. Yes. Amen.
Nataka ufunge mapepo ya umasikini, funga mapepo yote ambao ni ya madeni, mapepo ya magonjwa.
In the name of Jesus. Yes.
Anza kufunga, anza kufunga. I bind you demon of poverty. Nataka umbind every demon of sickness, every demon of diseases. Nataka ufunge sasa. Funga hiyo mapepo, kila roho ya utasa tunaifunga, tunailekeza koseke telikando ya mazai. Tunafunga leo kila roho ya joblessness, tunaikamata, tunaifunga. Nataka uifunje, ifunje hiyo roho, Vunja hiyo roho. We bind you demons, we bind you devils, we bind every spirit of the devil. We bind you today in the name of Jesus. Tunaachilia moto wa Mungu katika anga ya Thika. Tunaachilia moto wa Mungu, tunatuma moto katika anga ya Thika. Tunachoma mapepo, tunachoma majini iliyokuwa anga zetu, tunaachilia moto. Wewe pepo uliotumwa kwa kanisa, umetumwa kazini, umetumwa kwa saloon, ukatumwa kwa store, ukatumwa kwa supermarket, ukatumwa kwa duka yetu, tunakuchoma na moto. Tuma moto, tuma moto. Wewe wacha kusubaa. Nasema sio pasta anafunga pepo, ni wewe unafunga hiyo pepo. Mungu amekupa mamlaka. Funga hizo demon, funga hiyo mapepo, funga, funga, funga hiyo mapepo. Nasema mtu afunge hiyo pepo, hiyo pepo ya umasikini, hiyo pepo ya kutopata rent, hiyo pepo ya kutolipa nyumba. Funga, funga. Au tunasema kuna corona, hakuna kitu kama hiyo. Funga hiyo pepo, funga hiyo pepo ya corona, pepo ya corona tunakufunga leo, tunakuamuru leo katika jina la Yesu. Wewe roho ya corona, ninakuamuru kwa anga ya Thika, hauna nguvu na hauna uwezo. Ninakukemea kwa jina la Yesu, nakukemea kwa jina la Yesu. I bind you by the power and the anointing upon my life in the name of Jesus. Asante Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Hebu keti. Angalia jirani, mwambie leo kinaumana. Nikitoka hapa. Wangapi wanaamini? Yule unajua mimi I'm 100% sure. Hata siku moja, siku moja utaona the sitting and the retired president wamekaa chini tuwafundishe mambo ya laana. I know and I know, and for this one I'm sure that is where we are going, because God is doing something. Yani adui anafanya nini? Anaandika very terrible curses on the piece of cloth. Wanachimba, wanaizika. But I thank God because we are connected to the power of God who answereth by fire. Na leo chochote kimezikwa by fire kinaenda kuchomeka.
Amen.
Nasema kila mazishi, kila kitambaa, kila kitabu, kila picha ilizikwa by the anointing, by the power of the Holy Ghost.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
We are going to call God who answers by fire.
Amen.
Mungu leo atajibu na moto.
Amen.
Ninaona moto kaburini.
Yes.
Naona moto ukiingia kaburini.
Amen.
Chochote kimezikwa kule.
Yes.
Kama wamezika nyota yako na wakanainea majaliko di mazayanta, natuma moto huko kaburini.
Yes. Yes. Amen.
Hiyo nyota lazima ichomoke.
Amen.
Lazima ichomoke. Wewe ngojea tu. Haujui vizuri kile kinaendelea. I pray that God will open your spiritual eyes and see what is happening in the spirit. I can see angels. Naona angels. Angels are celebrating because curses are being broken.
Amen.
Wow. Naona malaika anaitwa Michael.
Amen.
Anacheka. Namuuliza, mbona wewe ni malaika wa hasira? Unakujanga na vita. Anasema hiyo vita Steve anaipigana akiwa kule Thika.
Amen. Yes.
Wewe kama unaamini si useme amen.
Amen.
Kwa maana kuna mahali wewe unasema Yesu alishinda vita msalabani, naye Paulo anasema vaeni silaha. Silaha ni za nini kama hakuna vita?
Yes.
Paulo anaelewa kuna vita, na leo ninapigana vita ya mtu hapa.
Amen.
Kuna mtu alidharauliwa, utapigiwa saluti, watakuheshimu.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mtu alikataliwa, utapendwa tena, kwa maana ushindi unapatikana.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mtu alizikwa, kesho utaonekana ukitembea, kwa kuwa leo neno moja itakutoa kaburini.
Yes. Amen. Yes.
Leo neno moja itatoa baraka yako kaburini.
Amen. Amen.
Leo neno moja itatoa watoto wako kaburini.
Yes. Amen.
Itatoa ndoa yako kaburini.
Yes.
Itatoa pesa zako kaburini.
Yes. Amen.
One word. I say one word.
One word italeta kisirani kwa shetani. Leo mapepo wako hatarini.
Amen.
Wacha vile mlikataa kukuja na mangari. Hii uwanja tutajaza mangari.
Amen.
One word. Na ninashukuru Mungu kwa sababu hauna. Ndio ukipata unjue not by might nor by power, but by the Spirit.
Amen.
Zingine ngari zingine hazitaki ukuwe na pesa, zinahitaji ukuwe na nabii.
Amen.
Hey. Anene neno moja.
Amen.
Huh? I wish leo Mungu aniruhusu rohoni nitembee kwenu. Rohoni nitembee kwenu. Nikute hiyo kaburi.
Amen.
Mahali walishika hiyo vesti yako.
Yes.
Mahali walizika hiyo blouse yako.
Yes.
Wakainenea maneno. Alafu leo unakaa ndee. You are moving, but where are you going? Nowhere. You have to go somewhere.
Amen.
Not only somewhere, to your destiny.
Amen.
In the name of Jesus. And I repeat, kuna kiroho kimetumwa. Allow me to say this. Na hiki kiroho kimeshikana na corona. Huwa Wakristo prematurely. I cancel every spirit of death.
Yes.
I say I cancel premature death.
Amen.
I cancel premature death.
Amen.
By the power and the anointing of the Holy Ghost.
Amen.
I cancel that spirit.
Yes.
And I cast it to the sea.
Amen.
Nairudisha. Utakufa namna gani? Na una boma unaita yako. Hauna nyumba unaita yako. Hauna mzee unaita wako. Hauna watoto unaita wako. Hauna biashara inaitwa yako. Ai. Angalia jirani mwambie ni mapema. Unajua laana ni yule mtu anakujanga kuuliza ulichelewa wapi? Mwambie akikuja mwambie ni mapema. Thus says the prophet. Ati miaka inaenda. Mwambie backfire. Hata Abrahamu akiwa na miaka 100 ndio alipokea first born. Alikuwa anajisikia kama ako 19 years. Hakuwete kana. Ati mtu anakuambia ni Njoki umechelewa. Mwambie ni mapema, that says the prophet. Sitangoje uendeshe gari na mashisho. Ile mashisho kubwa. Unaangalia mbele, unaendesha your first car. Usingongane mashisho. Inaitwa na Wakikuyu mashishi. Sema nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Simama na ufanye hivi. Nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Na ukae. Hiyo ni mtu alisema ati umechelewa. Naambia nakuja na ni mapema. Niombe ama tuendelee kidogo? Kidogo. Hamtaniacha. Na mkiniacha mniachie sadaka. Sema amen. Wewe witha mundu tutabaniko tenzembo. Lack of understanding. Lack of understanding the spiritual principles. It will lead to defeat. Many people are defeated because of lack of understanding. It could even lead to untimely death or marital turbulence. Those who are in marital turbulence, unakuta a lot of strange things are happening simply because you don't know what exactly is happening into your life. Unasema pastor, wewe ukiomba niangalilie. Leo nitakufungua macho akujiangalilie. Sema amen. Leo utakuwa unaona, hata kama hujaiona unaona leo.
Amen.
Ninaomba Mungu ukilala leo uonyeshwe kandoto tu ufurahie. Umeota sana ukizikwa. Ati dada mwingine alikuwa ananiambia, pastor niombee sana, tulikuwa kwa mazishi, ikakuwa ni wakati wa kuona mwili. Nikipita nikakuta ni mimi. Na ni ndoto. Alafu ananiuliza inamaanisha nini? Inamaanisha nini na ni wewe? Ati hiyo itaki utafsiri. Inamaanisha ule uliona rohoni alimalizanwa na yeye. Yule uliona hapo ndani. Na nikamuuliza, Hata uliniambia alikuwa nani? Ni mimi. Sasa nikamwambia mimi sikujui, lakini huyo unaita mimi rohoni walimalizana na yeye, wakaua, wakaweka kwa jeneza. Sasa ni seremoni yake inaendelea. Akaniuliza tutandu, nikamwambia ingia kwa mfuko yako na utume kwa hiyo namba, alafu ufunge macho. Tukaomba na tukaomba, na huyo dada amepata kazi. Lakini sikia vile nilimwambia. Unajua kuna watu watakagi mambo ya sadaka ikitanjwa. Tuongee ukweli. Kwanza hata saa hii roho ameanza kuenda. Anasema kwanza turudi pale kwa inde ni kazi. Turudi. Kuna watu hawatakangi kusikia pasa akiongea mambo ya pesa. Na hata kwa Facebook tunahubiri, tunatukana. Yule anatutukana atuambia sasa nyinyi ni kuitisha watu pesa. Mwingine nilimjibu nikamwambia kama sikumbariki sijaitwa kwako, mimi si pasa wako. Funga. Toka kwa penji yangu. Na atoki, anakatalia tu hapo. Unashindwa na watu wengine. Wanakutukana na wanataka kukufollow. Haki hawa ni kama ndio ninaongelelea juu yao. Let God arise. Psalms 68:1. Let God arise. Let his enemies be scattered. Kwa hivyo Mungu ako na adui. Wewe ni nani? Yesu alipozaliwa, kitu kile walipea Yesu kizuri ni msalaba. Kumngongelea nani yao maadui. Na nikikuchungulia vizuri naona wanakupangia. Kabla hawajakupata tutapatana na wao leo. Mtu mmoja aseme Bwana Yesu, leo niko chini yako. Yeyote anayetaka kuniua atameza tembe ya kifo na atakufa mwenyewe. Sema amen. Hallelujah. Leo kabla hujatoka hapa utakuwa umeachiliwa. Ndio unaona watu wengi wa Kristo wale ambao ni wa dini wamekuwa hapa, maisha yao ilipelekwa baharini. Inapelekwa baharini namna gani? Mtu ananunua mayai, anaiongelesha juu yako, anaita majina yako, anarusha kwa bahari, alafu wewe unaachwa ukihangaika duniani. Kutoka leo hiyo mayai itapasuka ikiwa baharini, na ikipasuka utaanza kupromotiwa, utaona mambo yako inanyooka, utapigiwa simu ripoti kazini, utaitiwa promotion.
Yes.
Na yule atasimama kukudemote. Ninasimama hapa niseme hiyo demotion itampata mwenyewe.
Amen.
Itampata. Hata kutoka wewe leo, kutoka leo anza kujiita mtoto wa nabii.
Amen.
Ulizwa, where do you go to church? I am a daughter of prophet. Hiyo ingine wakaulize mbinguni. Wakaulize mbinguni. Mbinguni wataambiwa manabii walikuweko, wako na watakuwa. Na hakuna mahali wataenda. Sema amen.
Amen.
Na mahali popote unaweza kujipata ambao ni very dangerous is to be in spiritual warfare in the middle of the road. Ukiwa umezungukwa na mapepo, hapo ndio mahali watu wengi wamejipata siku ya leo. Na wakati ninaongea hivi, ninasema when you are there, your life is under a risk if you remain in that position. Because anything can happen when you are in the middle of the road called spiritual warfare. Lazima leo nikutoe hapo. Haleluya. Hata kama uko vitani, si wewe unastahili kuwa katikati ya vita. Si wewe. Otherwise utaumia. Unaweza toka vitani ukitembea hivi, ukisema wapendwa, safari ni refu. Na ndio unaona watu wengi waliacha kuja church kwa sababu walikuwa katikati ya vita na hawakuelewa, wakaumizwa. Na wakasema kama unaendanga church unaombewa na problems zinaongezeka. Problems zinaongezeka because you have enemies Who fertilizes your problem through their words. Today we have to do something.
Amen.
I have to kill somebody leo.
Amen.
Kuna pepo ninamaliza.
Amen.
Hata kama ni wewe hiyo pepo sema amen. Yaani nasema kuna mtu tunamaliza. Kuna shetani na shetani ambao ninaiambia maisha yako haitakuwa riski tena. Kwa maana nguvu za giza zinapoachiliwa hauwezi kumaster. You cannot be supported by heaven. When you are there, you end up being a victim. There are bullets zinakulenga. Yule ako pande ile anakulenga, yule wa nyuma ni wewe analenga, wa mbele ni wewe analenga, uko katikati. Mungu amenizungumzia tena vizuri sana, akaniambia kanisa ya kileo iliachwa katikati ya barabara inaitwa spiritual warfare, and devil is directing all his bullets to that particular individuals. And that is why today you are living a kind of a life that you are living. You don't know exactly what is happening with your life. Sometimes you wonder, is it my pastor, my parents, ama ni mimi mwenyewe niko na tatizo? Because you have enemies. Wanaongea maneno kinyume na wewe. Kila wakati ukiajiriwa, wanasema tutaona ataenda wapi. If you allow the devil to control your will, he will control your destiny. Can I repeat what I've said? Once you allow devil to control your will, he will also control your destiny. And that is why most of the people, their destiny are being controlled. You see them, but you can do nothing about them. You know you are supposed to be a doctor. You know you are supposed to be married. You know you are supposed to be living a greater life with full of comfort. Lakini unauliza, na sasa tutando? You can do nothing about it. Somebody by the name devil is controlling your will. He is also controlling your destiny. Na destiny za watu wengi zimekuwa controlled. Unaangalia sister, brother, you look at somebody who is supposed to be living a very good life, but instead you are worried because anytime something can happen, something bad can happen unto your life. And that is why today I've come as a man and a prophet of God to teach you and to bring you out of that bondage.
Amen. Amen.
Kalukadimashanta. Faliko yandai. Kuna watu leo ambao nitawapatia directives given to me by God.
Amen. Amen.
Mungu ananipea directions, then I give you direction.
Amen.
You come out to that.
Amen.
Because you'll never be confused. You'll never be confused again.
Amen.
I hope someone who is busy, listen to me, will benefit from this service.
Amen.
Mtu ambaye ananishika, usiangalie tu suti. Unajua kuna watu wa kuangalia suti machi. Mwana usiweze kuweke yangu. Usiangalie hiyo Grace. Nilikuwa nachekeshwa na my wife. Ni mwimbaji, ametoa nyimbo zake na utamsikia saa hii akiimba. Alikuwa ananichekesha. Ananiambia wimbo katika ile views, wale wana view. Mtu akimaliza kuview ka message, hiyo kitenge ulipima wapi? Yaani hiyo wimbo yote ameona kitenge. Dunia iko na mambo. Sasa saa hii kuna mtu anasema angekuwa na kiatu ya white, huyo jamaa angekuwa juu. Si uende uninunulie uniletee. Kwa ibada watu wamejaa hivi. Hapa kuna madesigner kama Karen. Anasema hiyo nywele ingenyolewa, kiatu iwe ya white na hiyo tai iwe ya white. Huyu jamaa, hey. Sijasema Karen anasema, nimesema kuna madesigners. Unajua ni designer. Ukienda kwa duka yake ni anakuambia hii nguo inatembea na hii kiatu. Anajua hiyo kazi. Na leo kuna mtu nitasaidia.
Amen.
Kuna mtu ninatoa mahali. Sema ni mimi huyo.
Ni mimi huyo.
Sema ni mimi huyo.
Ni mimi huyo.
Sema ni mimi huyo.
Ni mimi huyo.
Are you ready?
Yes.
Wakati Mungu anakupatia direction, everything will be very clear at the beginning. But the more unaendelea na kulaaniwa, the more direction za Mungu zinakuanga zinaondoka, the more disobedience you become. Because ukiombewa mara tatu, mara nne, miezi 6, na uone ni kama kile pasa alisema akitimii, kama ulikuwa unatoa tithe, unasema acha tuifunguze, you become disobedient. Then inayo cash inapita kwa anga yako, inakumulika. Now that is why in church we need to teach people and to train you people. Kwa maana disobedient and rebellion, the more the vision ulikuwa nayo una become disobedience, the more the vision disappears. Mtu alikuwa na maono ya kujenga, Mungu akakupea direction, ukafungua account, ukaanza kusave. Sasa shetani anaanza kuthrow cash, unaanza kuona ni kama Mungu anachelewa. You become disobedience. Mjengo inaondoka. Ulikuwa na plan, ukishare na wengine wanajenga, wanakuacha. Usiongea na mtu unamwambia nataka kuanza butchery, kesho ukiamuka unakuta ameanza yake, na idea ni yako. Wangapi wananielewa kile nasema? Idea ni yako, lakini mwingine ndiye anaikulia. Am I talking to wrong people? You sell ideas to people, wanaendelea wanakuacha. Then you become rebellious, you become disobedient, your vision disappears. Because curses are hanging, people are speaking evil words against your life. Na huo ndio unaona tuko na watu wengi na tuko na mashinda. Na Mungu naye mwenyewe anaweza even decide to leave you and to, yani unaendelea tu unakuwa akili yako, kwa maana unakuwa disobedient, then God will leave you. And this may lead to irreparable losses and damages in the life. Spiritual disease called worry, anxiety, is the one of the strongest agent of defeat. When you are worried, when you are full of anxiety, this is the weapon that will bring defeat in your life. Unakuwa defeated in everything that you do. Ya kwamba hautaendelea. Wakati unaondoa hizi zote, Mungu anakuletea ushindi. Na leo kuna watu wanaenda kupokea ushindi. If your life is ruled and controlled by worry, anxiety, victory is already lost in your life. So you cannot be victors. You are worried. Na ndio unaona magonjwa ya pressure, sukari, listen to me, answers, inaletwa na worry, anxiety. People are worried. Leo nikiamuka nikute ndoa imeisha. Nikiamuka nisikie kanduka yangu imeendwa nayo na kanju. Number 2, answers. Pressure, sukari. Watu wengi wanakunywa, wanabeba hizo ndawa hapa. Ni kwa sababu kuna kitu iliharibika kwa maisha yao. Hii ni laana, una disobey Mungu. Mimi naambianga watu katika hii maisha, mimi kile kinakuliwa na watu nakula. Wewe ushaisikia daktari anaambia mtu usikule githeri? Daktari akijua uko worried, akwambia usikunywe maziwa, tule tu chakula tutamu tutamu, usikule nyama. Mwiza na ya kuku, nasema usikule nyama. Daktari, sitakula, nitakula mayai. Usikule mayai. Alafu nini? Unaambiwa kamuchele ya white, kachumvi ikiwa kwa umbali. Kachumvi kwa umbali, na iandamane na cabbage siku zote za maisha yako. Sema hata hiyo ni laana. Si useme hata hiyo ni laana. Alafu unakuja kutuambia niko na ushuhuda, daktari anasema nikule mchele ya white. Kwenda huko. Umelaaniwa. Inaitwa worry, fear, anxiety.
is equals to loss of victory. Kutoka leo ninakuombea, wacha kubeba vitu kwa akili, sitakuua. Nikiona dada fulani nasikianga kutapika, utakufa umuache, na ndiye atakula kale ka akaunti kako. Unambeba watu. Mimi nimekusamehe lakini siwezi kusahau. Unajua mimi ni mwanadamu, mwanadamu kuliwa na pepo. Ati pastor tio hizi tuiandui. Unajua hata sisi ni wanadamu. Unajua mwanadamu akiwa duniani, Biblia inasema mwanaume aliyezaliwa na alafu unatafuta maandiko ya kujitetea nayo upigwe na shetani. Ati Biblia katika kitabu cha Ayubu inasema mwanaume aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa shinda. Hizo ni zako. Na kweli Biblia inasema hivi. Kwani haunanga Biblia nyingine? Inasema nikikubariki umebarikiwa, si ukatalie na hiyo. Unajua ile mstari unajua ndio itakupeleka mbinguni. Ile mstari unajua kwa Bible ndio itakusaidia duniani. Kwa hivyo badala ya mistari njua Biblia yote.
Amen.
Shetani alitumia maandiko, anamwambia Yesu imeandikwa. Yesu anaenda chapter ingine naye anamwambia pia imeandikwa. Kwa hivyo ni scripture versus scripture, word versus word. Ni kile unajua na ni kile unashika leo. Na leo ninasikia niombee watu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio unaona watu wa siku hizi, wale watu unazunguka na wao, marafiki wengine lazima tuwamalize. Matthew 10:36 inasema nini? Sikia vile Biblia inasema.
Mathayo 10:36.
Inasema namna gani?
Na adui za mtu, ni wale wa nyumbani mwake.
adui za mtu Rudia tena.
Na adui za mtu,
na adui za mtu Ni wale wa nyumbani mwake.
ni wale wa nyumbani mwake.
Yesu alikuwa very categorical akisema unfriendly friends, these are people from your own house. Watu mliokula na wao, watu mlioketi na wao, watu waliona ukizaliwa, waliona mama yako akiwa na mimba yako. Hao ndio watu wanageuka, wanakuwa unfriendly friends. Na friends, the true friends are very scarce. Marafiki wa ukweli ni wachache. Can I repeat what I've said? Marafiki wa ukweli, eh? Wewe ushaiona umeolewa na mtu na mkakuwa na yeye mkazaa watoto, lakini leo amuonani. Am I talking to somebody? Rafiki wa mtu aliyekuwa rafiki akingeuka anakuanga adui za nyumbani, anaanza kuishi curses. Mtu ambaye mumetoka tumbo moja, mtu mliolewa mboma moja, mtu uliita in-law, leo anaajiri watu wakuue. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwao. Hii inaniambia it is better to be alone than to keep wrong company. Kukaa na watu wabaya. And the best formula for failure is to decide to please everybody. Once you want to please people, hiyo ni formula ya kufail in life. Ndio maana Yesu alisema in the book of Luke chapter number 6 verse number 26. Andika hii mistari, utaenda kusoma ukifika nyumbani. Yesu anasema nini? Woe unto you when all men shall speak well of you. Inasema nini?
Ole wenu ninyi watu wote, watakapowasifu.
Ole wenu nyinyi watu Sikiliza, ukiona watu wameanza kukusifu, chunga sana. Nirudie vile nimesema. Ukiona watu wameanza kukusifu, ai, huyu dada si ni mzuri, si huyu mtu ni mzuri. Ukiona watu wanakusifu, Biblia inasema ole wenu. Eh? Inasema nini?
Nyinyi watu wote Watakapokusifu.
Watu wote watakapo kukusifu. Kwa hivyo wakati una watch, wakati watu, Pastor Penina nikusaidie, wakati watu wana watch video yako, wana like, wana comment, siku moja unakutana na kengine anakuuliza, hii ulisikia wapi? Yaani kengine badala ya kulike kana dislike. Mwingine badala ya kuongea akwambie congratulations, anakuuliza, of all things you've decided this. Biblia inasema ole wako watu wote wakikusifu. And that is why even in our own churches mtu anahubiriwa na akitaka kuenda ataenda akitukana pastor. Am I talking to somebody?
Yes.
Na si kutukana pastor, let me come closer. Kama ni mimi nataka kutoroka, naita huyu dada, ninaita huyu na huyu na huyu na yule. Naambia kujeni. Mungu amenionyesha huyo mchungaji ako na nyungu na iko na nyota yake. Na kwa sababu wewe ndio ulikuwa secretary wa church, anasema usiguze maneno ya secretary. Kwa hivyo wakati ninaona watu kama hao wakienda, I thank God. Kwa maana Biblia inasema ole wako ukisifiwa na watu wote, ujue uko na kasoro. Ai? Apostle Musili anatuambianga ukiona muti inarushiwa mawe, jua iko na matunda. Kwa hivyo kuna kitu umebeba, ndio maana watu wana throw stones. They are throwing stones because you are fruitful. Wanataka kungonga kile kiko ndani yako kikufe. Kutoka leo waliokulaani hawana bahati.
Amen.
Nimekuja kukubariki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Say, my Father, my Father.
My Father, my Father.
By the anointing in this church, every curse will be broken.
by the anointing in this church, Every curse will be broken.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Somebody shout amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nataka tu ukiwa umeketi, funga macho kila mmoja. Sema, let your arrow of deliverance locate me now.
Locate me now.
And deliver me now.
And deliver me now.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say, you devil.
You devil.
Hear me now.
Hear me now.
Hear me again.
Hear me again.
That the things which you hate to see happen in my life will happen today.
that the thing that you hate to see happen Will happen today.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say, Every problem with the stubborn roots, receive the axe of God.
Every problem with the stubborn roots, Receive the axe of God.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Somebody say amen.
Amen.
You are not serious. You pray like a crazy person. You cannot pray that weak and you wait to be strong. Every Christian is expected to get involved in Christian or spiritual warfare. Why? Because those who fold their hands will never, and they will always be the casualties on the field in this battle. We unakuja mikono, unasema mimi sipendi vita, mnanijua vizuri, mimi ndio naitwa Apostle Steve na mimi sipendi vita. Mimi nasemanga kiita uone. Yaani nguza uone. Kama upendi vita, you are in the wrong place. Hii ni kanisa ya vita. Sisi hapa tunafika mahali tumefika. Kama ni ngari wametuangusha na ngari, tukachomoka tukiwa wazima.
Amen.
Wametupiga na magonjwa, tukatangazwa washindi.
Amen.
Wamejaribu kukamata hata watoto wetu, hiyo pepo tunarusha inatoka.
Amen.
Wamejaribu hata kuingililia ndoa, lakini leo tuko ngangari.
Amen.
Ninakutabiria kutoka leo, chochote ulipoteza kwa laana, leo unakipokea kwa baraka.
Yes. Amen. Amen.
Kama ni mzee tunaomba atarudi.
Yes.
Nasema hata kama alikuwa amepakwa mavi, tunamuosha kwa damu ya Kristo, and we decree and declare that victory will be sure.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Mtu amtolee Bwana sadaka ya makofi. Devil is called a restless fighter. Yaani shetani apumziki. Usiku anapigana, mchana anapigana. Wakristo, sasa nimechoka, nikumbuke mimi nishachoka. Unajua basi hii kuita wewe mwingine, ndugu mwingine alikosana na bibi yake na alikuwa mshirika wangu. Mama akakuja akaniongelesha, akaniambia, "Pastor, mimi nimeona nikomboe kanyumba." Nikasema, "No, you can't do this." Nikamwambia acha nikaongea na mzee wake. Nikaita mzee mahali tukikunywa kachai. Nikamwambia, unajua kama vile mimi ni mchungaji, hii kitu si nzuri, huu ni shetani anakuharibia mboma. Huyo ndugu alikuwa amechoka na vita. Aliniambia, "Pastor, huyo mama nimekaa naye hiyo miaka yote, nimevumilia. Nataka nikupatie yeye siku 7 mukae na yeye. Uone uwezi maliza, wewe uwezi maliza siku 7. Haki, huyu mama ni kichwa ngumu." Ni mzee wake ananiambia. Nikauliza, yaani ananipea yeye 7 days. Nisikie vile ako mkali. Nikamwambia nimeachana na wewe. Kuna watu walichoka na vita. Devil is a restless fighter. Shetani hachokangi. Wewe unachoka, yeye hachoki. Sema kutoka leo sichoki. Nitie nguvu, sema kutoka leo sitachoka. Sema tunaenda unyo unyo, mundu kumundu. Akiinuka tunainuka, akishuka tunashuka, akiingia kwa shimo tuko na yeye mpaka aseme wachaneni na huyu prophet. Hii kikundi inaongozwa na prophet. Hii ni moto ya kuotea mbali. Yaani hatutangojea shetani, tutatembea akuje. Na kuambia kutoka leo you have to go to your destiny. I prophesy by the anointing upon my life. You have to go to your destiny. Utafika salama. Utamaliza safari salama. I prophesy you shall finish by fire.
Yes.
Wakisimama mbele yako, nitawakomandi waanguke.
Amen. Amen.
Anza kuwakanyanga mgongo.
Hey.
Pita juu yao.
Yes.
Wakanyange mpaka ufike kwa destiny yako.
Amen. Amen.
Hello? Hello? Kuna wengine tutakanyanga ndio tufike mahali tunaenda. Mimi nakwambia hata kama umeokoka ukapitana kama makasi, ukisimama mbele yangu nitakufanya lami. Kupita ni lazima. Ambia jirani kupita ni lazima. Mama Mukami, acha nikwambie. Meru leo umekunjia anointing ya biashara. Meru utafungua biashara. Meru utaishika hivi. Naona duka kubwa. Naona watu wakipanga laini. Ninaona wananunua mpaka vitu zinaisha. Ninaona ukiendea stock. Mungu ananiletea kangari inakaa kanisani lakini haina viti. Hiyo itakuwa ni ya kuendea vitu Nairobi. Nataka uandike hiyo prophecy. Ndio njue mimi ni mtumishi wa Mungu. Mpaka nimeona kangari Nissan haina viti, utakuwa unapanga vitu. Sijaona roli, hiyo ndio ngari nimeona. Pengine hiyo Nissan ndio itazama roli. Andika mahali. Siku moja utaisimamisha hapa ikitoka Meru. Ukija kusema the words of the prophet ndio zile pale nje.
Amen. Amen.
Unahitaji mtu wa kumtamka baraka katika maisha yako.
Amen.
You don't need people. Patrick, hauhitaji watu wa kukuuliza wewe una nywele yangu nywele yote uliona kwa nani? You don't need those people. Hauhitaji. Si useme amen.
Amen.
Unahitaji mtu tu ukija mgonjwa anakuangalia anaona uponyaji.
Unamletea daktari alisema unakufa tarehe 24, na unamwambia back to the sender. Ai. Hey. Halo. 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 Wangapi leo wanataka kushika laini ya baraka? Bwana Yesu asifiwe. Lilian, simama. Allow me to say this. Now for 7 years, 7 years of tears, 7 years of worry, 7 years. Roho Mtakatifu anasema it is over. Listen to my words. The Spirit of the Lord is telling me after 7 years you are about to celebrate. Hiyo imekuwa ni miaka ambayo maisha yako haujapata kitu ya kujivunia. But as a prophet, as I minister to you now, kuna malaika mbinguni wamesimama. Kuna message yako inaletwa. Kuna watu hapa duniani watakuwa commanded to work on your behalf. Next year before December utakuwa na testimony. Next year before December, mark my words, you shall come here with a testimony. Hata kama utakuwa Amerika, hata kama utaishi nchi gani, I give you 1 year. Mungu amekupanguza machozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu saa hii Mungu ananionyesha full of tears. Full of tears. Rose, stand. Wapi unasumbuliwa na mwili? Miguu. Miguu. Nataka usimame hapa kwa nchi. Nataka uchukue hatua tatu na usimame. 1, 2, 3. Simama. Sikiliza. Naonyeshwa mchanga. Naonyeshwa soil. Mchanga. Na ninaonyeshwa hii mchanga ni kama ulikanyanga. Na kumbe ilikuwa imetegwa. Na this was a family issue. Kuna watu walikuwa wanasumbuana lakini wakafanyia vita yao kwa mchanga. Then ni wewe ulikuwa karibu, so you are the first person. Na tangu hiyo kitu itendeke, iliharibu your marriage. Ikaharibu, ikaharibu mpaka leo. Mpaka leo. Kile kiliharibika mpaka leo kinaharibika. Hiyo ndio ilikuwa ni shinda ya kwanza ya kuingia katika marriage yako. Then immediately ulipotoka kwa marriage, miguu ikaanza, mwili ukaanza kukusumbua. By the power and the anointing, I decree you are healed permanent in the name of Jesus. The blood of Jesus imetoa hiyo uchafu ya uchawi, na kutoka leo hakuna kilio tena. Umepona in Jesus name. Pigia Yesu makofi. Nataka kuomba. Nasikia Roho Mtakatifu. Ninasikia Roho Mtakatifu tayari ako hapa kuhudumia watu. I can sense the ministry of the Holy Spirit. Kuna saa si mwanadamu anahudumia watu, bali Roho wa Mungu anapotembea, mapepo inatoroka, magonjwa inaondoka, uponyaji unashuka, ukombozi unaingia. Utakuwa delivered tu umekalia kiti bila hata kuanguka, because the anointing is in this place. Wagonjwa leo wanapona. Ninasikia huu mwaka ni mwaka wako wa kubarikiwa. Kuna watu wanaenda kupata mabiashara hapa.
Nasikiliza wale mnasoma. If you are in school, especially those who are in college, I'll pray for you. Mungu akupee pesa, utasoma ukifanyanga biashara. I repeat what I've said. John kule nyuma ndio amesimama. Anasema I receive it. Nasema kama uko shule, especially those who are in college, nasema utapata pesa na utaanzisha kabiashara.
Amen.
Na siku moja utaanza kuajiri watu.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua sisi tuling'ang'ana kwa maana hatukuwa na watu wa kiroho wa kutusafishia anga. Saa hii Mungu ameniita nisafishe anga. Hii inaitwa the latter church. And the latter church will receive both the former and the latter rain. It will be the combination of the two rains of the Holy Spirit. The former and the latter will reign to the last church, last day church, ambayo ni mimi na ni wewe. God is preparing somebody to go to the next level. Whether they like it or not, you are ending to somewhere. Sema Bwana Yesu, kutoka leo, ninataka kuinuliwa, nataka kukombolewa, nataka kukuona.
Bwana Yesu, kutoka leo nataka kuinuliwa, nataka kukombolewa, nataka kukuona.
Sema kutoka leo, kila shida iliyoweka mizizi katika maisha yangu, I uproot you now in the name of Jesus.
Kutoka leo, kila shida iliyoweka mizizi katika maisha yangu, I uproot you now in the name of Jesus.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now you find, unfortunately, many modern day Christians know next to nothing about the power of God. Kanisa ya leo, mtu akiinuliwa na Mungu na apewe power, wanasemanga ako na majini. Kanisa ya leo, na ninaamini Mungu kuna muujiza mmoja atafanya hapa Thika kwa hii kanisa, ilete watu wote pamoja hapa kwa hii madhabahu.
Amen. Amen.
Don't ask me when, soon. Muujiza Mungu alinionyesha ukitendeka kwa hii madhabahu, mpaka wale watu walitukataa watatukubali.
Amen. Amen.
Si useme amen?
Amen.
Ndio ninasema, unfortunately, however, the Christians of today, they deny, they know nothing about the power of God. Wakiona nguvu za Mungu zinatembea, unasikia mwana uzi ni muonaneza. Huyo jamaa simuoni vizuri kwa maana ako na power. I'm telling you, niko tayari kutembea kama Peter juu ya maji.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niko tayari kuingia kama alikuwa anaitwa Paul, kule akuingiwi, kudemonstrate the power of God and transform lives of people to the likeness of Christ.
Amen.
I am ready to do that. Useme unaniona vizuri. In fact, hata sitaki unione vizuri, utaniroga ukiniona vizuri. Wale watu wanaonanga wengine vizuri ndio wanarogananga. Lakini ukisikia mtu anakuambia sikuoni vizuri, jua amekutafuta akuroge, ukakosekana kwa kompyuta yake. Na mimi kutoka leo nakutabiria, hautaonekana kwa kompyuta ya maadui.
Amen.
Hata wakikuita wakulaani, ile baraka ninanena leo, ile baraka ninanena leo, mtu akijaribu kunena laana atakuwa ni kama Balaamu. Aliitwa na Balaki alaani wana wa Israeli. Alisimama akajenga madhabahu ya kwanza 7, ikakataa. Akajenga madhabahu ingine 7, ikakataa. Akajenga madhabahu zingine 7, na hii ni madhabahu 21. Bwana asifiwe. Na katika kila madhabahu anaambiwa awekelee ng'ombe ndume na kondoo. Hizo ni ng'ombe 21 na kondoo 21. Lakini baada ya kujenga hiyo madhabahu, aliposimama kuwalaani, alisema nyinyi nyote mumebarikiwa. Kwa sababu hauwezi ukalaani kile Mungu amebariki. Hauwezi ukalaani kile Mungu amebariki. Na leo ni siku yangu ya kuachilia baraka Yeyote atakaye kulaani, laana irudie mwenyewe.
Amen. Yes. Amen.
Acha nimalizie hapo. Hii message siwezi nikaimaliza. Hata ninasikia mimi najihubiria. I'm flowing. Hata nilikuwa nasema tunamalizia. Nitakuwa nikisimama sana nikisema tukimalizia na mpaka Yesu akuje tukimalizia. Kwa maana siwezi kukuachana na wewe when you are cursed. Kitambo watu wajue huku kuna nabii, wewe utakuwa mbali. Thank God tunajuana one on one. I'm telling you the truth. Kitambo akuulize ni nani na anakuanga wapi, utamleta na gari yako. I wish you understand what I'm saying. Unajua nabii hakubaliki sana. Nabii hakubaliki sana. Kama unakuwa unangojea vitu zote zijae. Though this is our second service. Kama ulikuwa unangojea zijae, nabii wanakujanga dakika ya mwisho. When it is too late. Lakini tutawa accommodate. Rebecca, simama. Nikwambie tu vile nasikia ndani yangu nikiongeleshwa. Naona watu watatu. Three people. Na mimi sipendangi maswali, hata ukitoka hapo usikuje kuniuliza maswali. Naona watu watatu. Naona wawili wanakunywa soda, mmoja anakunywa chai. Mungu ananiletea katika meza. Na while in discussing your family, hawa watu, jina lako likawa halitaki kuwatoka kwa kinywa chao. The things that are being spoken by those people, nikiangalia in the spiritual realm, it's like a curse. Number one, walisema huyu kuolewa ni ngumu. Na ukweli, you know what happened. Sijui na wewe na wengine hawajui, but you know what happened. But this time round, Kaluba Shantai, ninapo cancel hiyo maneno, ninaona tumekaa chini mahali na watu wenu na mama, ninaona kijana amesimama pale, naona tukikucelebrate. Not long from today. Go and prepare yourself. Thus says the Lord. Go and prepare yourself. Nabii amesema go and prepare. This time round, hata maadui wata celebrate. Sit down. Mtu anaweza sema yule hapana. Unaona unapokuwa na kijana, mnakuwa miezi mbili tatu, unaona anakumblock kwa simu. Na kwa mwingine, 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 unampeleka kwenu, mkitoka kwenu, hiyo maneno inaisha. Mpaka unaanza kuuliza, kwani mimi ndio napelekanga vijana wakienda? Kumbe kuna watu wanakaa chini, wanaachilia negative words. Alafu unatafuta inakosekana, zinaitwa hidden curses. Today I'm going to deal with them. I'm going to reverse them by fire in the name of Jesus. Whoever spoke evil against your life, let it backfire by fire.
Amen.
Wangapi wananielewa? Ukitaka huduma kuja, nakuanga hapa kila Tuesday, kila Thursday. Nakujanga hapa, wewe kuja tukae chini. Ukiniambia na mimi nitakuambia. Nikusaidie. Nikusaidie. Nilikuwa naambia wengine, nakwambianga tu nikicheka. Unauliza, "Huyu pastor atakuwa serious?" Hivyo tu. Na nikicheka niko ndani ya roho. Grace, unaelewa hii maneno? Kama unaniwatch ukiwa kwako kwa nyumba, umenifuata tangu mwanzo mpaka mahali tumefika. Allow me to say this, you need to come one on one.
We sit down, we talk. We see the issues and underlying issues in your life. We shall correct every wrong in your life by the power and the anointing of the Holy Spirit. Also, you can support this ministry through the number that we are seeing. You can send us your tithe if you belong to this church. You can send me your sacrifice. You can send me your offering, and you shall never be the same again. I know once you believe, one word can change your destiny. One word can erase everything that is dead in your life. May the Lord God bless you. Shalom. See you tomorrow in Jesus' name. Kama uko hapa kanisani na umenisikiliza